Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Jina langu naitwa Chicharito JR. Kila timu ishinde mechi zake. Ukisubiria mwenzako afungwe ndipo wewe uende juu, basi itakuwa ni ngumu. Hiyo pia tumeweza kutazama kwenye mchezo wa Azam dhidi ya Coastal Union. Azam wamepata bao lao la tatu la ushindi dakika ya 98. Mechi imechezwa mpaka dakika ya 104 huko. Kwa hiyo mambo ni magumu kweli kweli. Sasa hapa twende tuangazie moja kwa moja baada ya ushindi wa Azam wa mabao 3-2, baada ya ushindi wa Simba wa mabao 3-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Je, msimamo umekaa vipi huko? Lakini kabla hatujakwenda kutazama msimamo, hebu twende tutazame upande wa waliotoa assist nyingi mpaka sasa hivi. Yaani waliotoa assist za mabao. Ayubu Lyanga wa Azam ana 6, Clatous Chota Chama wa Simba ana 6, Sixtus Sabilo wa Mbeya City ana 5, Saido Ntibazonkiza wa Geita naye pia ana 5, Mohamed Hussein wa Simba ana 4, Awadhi Juma wa Mbeya City ana 3, Jesus Moloko wa Yanga ana 3, Ismail Muhesa wa Mtibwa Sugar ana 3. Hao ni angalau ambao wamepiga pasi za mabao kuanzia 6 mpaka 3. Wapo wachezaji 8 ambao nimekutajia orodha hapo, lakini twende tutazame kwenye upande wa wafungaji. Hapa tunakwenda kutazama wenye mabao 10 mpaka 4. Kwenye upande wa wafungaji, Fiston Kalala Mayele anaongoza wa klabu ya Yanga akiwa na mabao 10, akifuatiwa na Moses Phiri wa klabu ya Simba akiwa na mabao 8, huku akifuatiwa na Sixtus Sabilo wa Mbeya City yeye ana 7, Idris Ilunga Mbombo wa Azam ana 6, Reliants Lusajo wa Namungo ana 6, Mubarak Amza wa Coastal Union ana 5, Abdulkasim Hamis wa Ruvu Shooting ana 4, Anwar Jabir wa Kagera Sugar ana 4, Tarik Seif Kiakala wa Mbeya City ana 4, Faisal Salum Toto wa Yanga ana 4, John Bocco wa Simba ana 4, pamoja na Mateo Anton wa KMC naye pia ana 4. Haya, twende tutazame msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga michezo 12 inaongoza ligi ikiwa na pointi 32, akifuatiwa na Azam nafasi ya pili michezo 14 pointi 32. Nafasi ya tatu ni Simba michezo 14 pointi 31. Nafasi ya nne ni Singida Big Stars michezo 13 pointi 24. Nafasi ya tano ni Geita Gold michezo 14 pointi 21. Nafasi ya sita ni Mtibwa Sugar michezo 13 pointi 21. Nafasi ya saba ni Mbeya City pointi 19 michezo 14. Nafasi ya nane ni Namungo pointi 18 michezo 13. Kagera Sugar nafasi ya tisa michezo 13 pointi 15. Nafasi ya 10 ni KMC michezo 13 wakiwa na pointi 14. Nafasi ya 11 ni Tanzania Prisons michezo 13 wakiwa na alama 14. Coastal Union ya Tanga nafasi ya 12 michezo 12 point 12. Nafasi ya 13 ni Ruvu Shooting michezo 14 alama 11. Nafasi ya 14 ni Polisi Tanzania alama 9 michezo 14. Nafasi ya 15 ni Dodoma Jiji michezo 13 wakiwa na alama 9, lakini pia EF wanashikilia mkia wakiwa na pointi 8 baada ya kucheza michezo 13. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu ya NBC mpaka sasa.